Ni wahitimu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa Mujibu wa Sheria Operation Jenerali Venance Mabeyo, kikosi cha 835 JKT Mgambo wilayani Handeni mkoani Tanga, wakifurahia kumaliza mafunzo yao. Na hapa mkuu wa jeshi hilo nchini Meja Jenerali Rajabu Mabele akatoa kauli hii.
Na mkumbuke kiapo chenu siku zote za maisha yenu. Muepuke na uhalifu. Msiende kujiunga na vikundi vya uhalifu. Msiende kutumika vibaya katika maeneo mtakayokuwepo. Wakati wote mkumbuke kiapo mlichokiapa leo. Niwasihi tena, mtakapokuwa vyuoni mkasome kwa bidii na kutambua kuwa taifa linawategemea.
Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba amewataka wahitimu hao waliomaliza na kwenda kusoma vyuoni kuwa makini na matumizi ya mitandao ya kijamii na kuitumia vizuri.
Unaweza ukadanganywa kwenye mitandao ya kijamii ukashurutishwa jambo ambalo utalifanya kwa tamaa, matokeo yake unadhalilika, unawadhalilisha wazee wako, unadhalilisha jamii zako na ndugu zako na taifa lako kwa ujumla. Maana yake tunapeleka picha ambazo sema za Watanzania wakati Watanzania hatuko hivyo. Kwa hiyo hili la nidhamu mlishike kweli kweli, hasa wale mnakwenda kuishi vyuoni. Mtakumbana huko na wanasheria, mtakumbana na watu ambao tofauti, wanaujua mji kuliko wewe na wanaijua dunia kuliko wewe, wasije wakawapotosha. Nyinyi mmeiva, mmefundishwa kila kitu, mmefundishwa utii, nidhamu na uadilifu. Kaishini maisha hayo.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Cyril Mchembe amepongeza jeshi hilo kujikita kwenye kilimo, kwani wilaya hiyo ipo kwenye mpango mkakati wa kuamsha kilimo.
Soko la muhogo lilikuwa ni changamoto kwa sababu wakulima walilima sana, lakini asilimia 40 tu ndio iliweza kuvunwa na kuuzwa katika ule mkopo wa bilioni 3.2 kutoka katika NMB na AFDB. Tumepokea taarifa kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa fedha, Handeni inajengewa ghala kubwa sana la kuhifadhi mihogo, lakini pia na mashine ya kuchakata mihogo.
Wahitimu wa mafunzo hayo wamesema mafunzo yamewapa uelewa kuhusu kuijua nchi, lakini pia kufahamu mambo ya ujasiriamali na kilimo ambavyo vinakwenda kuwasaidia mbeleni.
Kupitia mitandao ya kijamii huwa kuna vitu vingi vinatendeka. Kwa mfano hapa sisi tupo tumevaa gwanda ya jeshi, kuna mwingine anapiga picha kwa nia mbaya, sio kwa nia nzuri, na kuandika maneno mabaya. Maneno haya yanapelekea kuchafua jeshi na kuchafua Tanzania kwa ujumla, usalama wake na amani iliyopo.
Tulijifunza kulima na kuvuna na upaliliaji na pia maandalizi ya shamba.
Na baada ya shamla shamla, mkuu wa mkoa wa Mgumba akafunga rasmi mafunzo hayo.
Sasa nitumie fursa hii kutamkwa kwamba mafunzo yenu ya mujibu wa sheria Operation Jenerali Venance Mabeyo yamefungwa rasmi.
Wahitimu hao waliomaliza mafunzo ni wanafunzi waliomaliza kidato cha sita, ambapo wengine wanakwenda kuendelea na masomo vyuoni na wengine kurudi nyumbani.
Mtazamaji, nyuma yangu ni wahitimu wa kikosi cha JKT, kikosi namba 835 hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, ambao wamehitimu mafunzo yao. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.